Asante sana, naitwa Zainabu Athumani,
Ndio,
natokea Kibaha kwa Matias msikitini.
ndio, ndio. Okay. Ulifahamu vipi mahali hapa Divine Embassy Ministry?
Hapa nilipafahamu kupitia dadangu anaitwa Catherine.
Ehe. Yeah,
Baada ya Catherine kuwasiliana na mama yake mzazi, ndo wao walionitoa nyumbani mpaka kunifikisha hapa.
ndio.
My Father, my Father, in the name of Jesus. Natamka ile neema ya uponyaji, ile neema ya uponyaji tena katika jina la Yesu. Uponyaji upite sasa kwenye huo mfupa katikati.
Kwao walikuleta ukiwa huwezi kutembea.
Ndio walinileta hapa nikiwa na magongo yangu mawili.
Ndio. Nini chanzo cha tatizo?
Sasa tatizo, mimi nilipata ajali mnamo mwaka 2023.
Ndio, ndio.
Hiyo nilipata ajali ya bajaji.
Yeah.
Bajaji ilipinduka, ilinilalia kwenye mguu. Nilifanyiwa operesheni 7, ndio hospitali tofauti tofauti, ambazo operesheni 4 za mwisho zilikuwa zimefanyika Muhimbili.
Okay.
Ndio baada ya hapo nilihangaika sana huku na huku, kule na kule, lakini kwa mara ya kwanza baada ya kusikia neno kanisani nikashawishika kupitia dada yangu na mama yangu, ndo walionileta hapa.
Muhimbili.
Na nashukuru Mungu, baada ya kufika hapa unafuu nimeuona.
Okay. Ndio. Unafuu umeuona kwamba ulikuwa umekuja na magongo mawili, sasa hivi umetembea.
Ndiyo, na natumai. Ndiyo, ndiyo.
Okay. Na yapi matumaini yako baada ya muujiza huu?
Matumaini yangu baada ya muujiza huu na imani, nitatembea vizuri na nitarudi tena kama mara ya kwanza.
Ndio, ndio. Amina, amina sana. Na unamwambiaje mtazamaji anayetutazama sahihi ambaye huenda amekuwa na maswali mengi kuhusu kuja mahali hapa?
Unamshauri afike hapa kwa sababu Mungu yupo.
Ndio, ndio.
Ndiyo, na imani pia, akiwa na imani atapona.
Kwa hiyo chanzo cha tatizo lako kuisha baada ya kufika hapa ni imani yako kwanza, si ndio?
Ndiyo, ni imani yako kwanza.
Amen. Na mtumishi alipokuuliza unataka kutembea lini, ulimwambia unataka kutembea lini?
Nataka upone nini? Nataka kupona nini? Nataka uanze kutembea lini?
Nilimwambia nataka kutembea leo na nilitembea.
Na ulitembea.
Ndiyo.
Amina. Kwa tunakukaribisha pia Divine Embassy Ministry iko Kibaha maili 1, kituo cha Sheli. Karibu, mwalike na jirani yako.